Nimepata taarifa kutoka kwa mkuu wangu Komodoo kwamba ametoa mpaka masaa 72 ngao ile irudi KMKM. Mimi sitoi masaa, mpira unadunda, mpira dakika 90. Atakayejipanga vizuri ndani ya dakika 90 basi ndio atakuwa bingwa. Sasa na mimi nimejipanga vizuri. Na mpira usemi mdomoni, mpira hauchezwi chumbani, mpira unachezwa uwanjani. Kila mtu anajua. Kwa hivyo tukutane uwanjani ukacheze mpira. Kubali kwamba wanacheza na timu bingwa, timu ambayo ina ushawishi Zanzibar hii sasa hivi ni timu ambayo imejipanga ndani na nje ya uwanja. Hilo kubwa nataka niliongelee. Tukutane uwanjani. Mimi nasema tena kwamba tukutane uwanjani. Tukutane uwanjani. KVZ tuko tayari kucheza. Mimi nafikiri hata hiyo Jumapili naona kama mbali. Hiyo Jumapili naona kama mbali. Hata ingerudishwa hata ikachezwa kesho tu. Sisi tuko tayari. Lakini vile vile ikiwezekana kama KM wana kiwanja chao, basi tukacheze kwenye kiwanja chao. Wala ina shida. Nataka nionyeshe kwanza KVZ tulivyojipanga. Mimi naweza kusema katika timu ya kikosi ambayo ina mashabiki wengi wa kiraia ni KVZ. Wengi mno ni KVZ. Kwa hivyo ile sina shaka na hilo. Cha msingi tu anajua KVZ inapokuwa uwanjani na Shamhuna ipo uwanjani. Hilo ndio nilijua wao. Waje watusupport, waje wa enjoy weekend nzuri, waje wa enjoy, waje waone sasa wale wachezaji waliotambulishwa ndo hawa sasa ambao sasa hii ndio rangi sahihi ya KVZ. Wasio na wasiwasi wote, wanakuja waje uwanjani, waje waone burudani ya mpira, lakini sio burudani tu. Waje waone bato kati ya KVZ na KMKM. Afu waje waone wazee wanavyodhalilika uwanjani.